Kutoka kaunti ya Mombasa. Asante sana Francis Mtalaki, tunaomba radhi kwa matatizo hayo ya mawasiliano. Tukielekea kwingineko, mwanamume mwenye umri wa miaka 37 anaendelea kusakwa na maafisa wa ujasusi kutoka kitengo cha GSU katika kijiji cha Kipkosil sehemu ya Bureti kaunti ya Kericho baada ya kuripotiwa kumuua mwanawe mwenye umri wa miaka 3 kwa kumgonga na kifaa butu kichwani na kumwacha na majeraha mabaya yaliyomsababishia ama yaliyosababisha kufariki kwake alipofikishwa katika hospitali ya AIC Litein. Inasemekana jamaa huyo anayejulikana kama Rop alipigana na mkewe Lorin ndani ya nyumba yao na ya kukodisha baada ya kupata ujumbe wa mapenzi kwa simu yake. Mkewe mshukiwa alitoroka kufuatia ugomvi uliozuka na kumwacha mwanawe nyumbani. Mwili wa mtoto huyo unahifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya AIC Litein.
Indeed, today is a sad day for us, the residents, as we lost a young child, a minor of 3 years, 7 years, to domestic violence. We really condemn the action that was done by the father of the child.
Wakati babaka alikuwa amesema atatua wote, mi nikang'ang'ana nikatoka nje, akageukia mtoto akaua mtoto. Sasa nataka justice for Jayden Kiprono na kila kitu.
Tunaomba serikali ichukue hatua, waone ya kwamba wametia mbaroni huo mtu ili shemeji yangu awe na roho aishi kwa haki na aishi kwa amani.
Ilikuwa saa 3:30 venye tulisikia makelele kwa nyumba yake, tukajaribu kutoka kumsaidia mke wake Lorin, lakini alikuwa na nguvu sana kwa sababu tulikuwa wanawake watatu. Sasa tulikuwa tunaogopa, yeye alikuwa na kasilaha, ilikuwa hatari.
I would ask the person who is a suspect in this case to represent himself in any police station. Otherwise, we are still looking on him. We are investigating the case. And because he knows very well that he is the one who killed.